Injili ya Marko sura 5 mstari wa 6 na 7, Biblia inasema hivi: na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye hai? Tumeimaliza hiyo. Na kuapisha usinitese. Wapendwa, ndio hapa ninarudia kusema tunachojifunza hapo, kwanza, moja, mapepo yanamjua Bwana Yesu kuliko baadhi ya wanadamu. Mbili, mapepo yalisema umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Ndio hapa nasema ninawashangaa waombaji wanapokemea mapepo, badala ya kuyafukuza wanasema ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Wapendwa, hatukupewa kazi ya kuyateketeza mapepo, tumepewa kazi ya kuyakemea na kuyafukuza. Ndugu zangu, ina maana kwamba Bwana Yesu kama ni kuteketeza, alikuwa na uwezo wa kuyateketeza, lakini yanajua kwamba upo muhula wao, wanaingoja hukumu ya mwisho. Kwa sababu wale ni watumishi wa shetani, watumishi wa Lusifa, wako kazini. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuyakemea na kuyaondoa katika maeneo yetu. Ina maana mapepo yalipokuwa katika nchi ile ya Wagerasi, yalitawala eneo lile, nchi ya Wagerasi yalitawala. Mapepo yanapenda mahali yalipo yatawala. Kama mapepo yanapenda kutawala maeneo, na Yesu Kristo anapenda kutawala maeneo. Atawale nyumba yako, atawale maeneo unayoishi. Akisha kutawala wewe, atawale kila kitu ulicho nacho. Sasa mapepo yale katika nchi ya Wagerasi aliwauliza kwanza, je, wewe ni nani? Bwana Yesu alijua kama yako mengi, lakini aliuliza wewe ni nani? Akasema sisi ni Legion. Wapendwa, Legion kwa lugha za wenzetu huko ni jeshi. Wapendwa, anaposema Legion ni jeshi kwa lugha za Kirumi. Lakini jeshi la platuni moja ya kipindi hicho cha serikali ya Kirumi ilikuwa ni askari 3,000. Kwa hiyo yale mapepo ndani ya yule kijana yalikuwa zaidi ya 3,000. Fikiria, hebu fikiria hiyo. Yalikuwa maumivu kiasi gani? Mapepo zaidi ya 3,000 yamekaa. Yakasema sisi ni jeshi. Wapendwa, ninapojifunza kwenye jeshi, wapendwa, ndio maana sisi hatufanikiwi katika kazi ya Mungu tunaifanya. Lakini mapepo yanafanikiwa kwa sababu kama ni jeshi yanakwenda kwa amri hii moja. Kikosi cha jeshi, kiongozi akisema mguu upande, wote ni mguu upande. Mguu sawa, wote ni mguu sawa. Geukeni, wote wanageuka. Wanakuwa na kauli hii moja. Lakini cha ajabu, sisi Wakristo watumishi wa siku hizi tunafanya vita na huyo shetani ambaye ana jeshi lake, lakini sisi kama jeshi la waenda mbinguni hatuna umoja. Bwana Yesu atusaidie. Hatuna umoja kama watumishi wa Mungu. Waanglican hawako pamoja na Wapentekoste. Wapentekoste hawako pamoja na Waanglican. Waluteri ni tofauti na Baptist. Wote wanatumia Biblia, wote wanamtegemea Yesu Kristo, wote hatuko ordered, hatuko katika order. Lakini ni ajabu, sio denomination tu hizo, lakini mara nyingine hata watu wa denomination moja, viongozi, watumishi hawaelewani. Sio siri, hawaelewani, lakini wanamtumikia huyu mmoja. Hatukusimama kama jeshi, mpendwa. Ndipo pale Yesu akasema mtoke. Yakasihi, Bwana, sisi tuelekeze katika nguruwe. Na nguruwe kweli walikuwa pale. Wakatoka wakawaingia wale nguruwe, wakaingia gengeni. Gengeni maana yake ilikuwa ni dimbwi la maji mengi, wakafa hapo. Yako mambo ya kujifunza. Mwanadamu anaweza kukaa na mapepo 3,000 akatulia nayo, hata kama anajua ziko sehemu anaomba yaondoke, lakini hawezi kwenda aombewe kwa jina la Yesu. Ataona bora ang'ang'anie abaki na pepo lake tu hilo. Lakini mapepo yalipotoka yakawaingia nguruwe. Na kwa nini Yesu awaelekeze waingie nguruwe? Aliwaelekeza waingie katika nguruwe kwa sababu kipindi kile ni cha Agano la Kale, wakati Yesu anafanya kazi. Yesu alijua kwamba ni najisi na wale nguruwe hawakutakiwa kuwa maeneo yale, ndio maana aliwaelekeza mle. Lakini nguruwe nao wakajikuta hawawezi kukaa, maana nguruwe wale walikuwa wengi, huwezi kujua labda kila nguruwe aliingiwa na pepo mmoja au wawili au pepo mmoja mmoja. Lakini nguruwe hakukubali kukaa na mapepo, akaona bora nife kuliko ni kukaa na mapepo. Wakaingia gengeni wakafa. Mapendo, kuna cha kujifunza hapa.
Baada ya nguruwe wale wamekufa, lakini wale wafugaji walibaki wanahangaika pale, ilibidi wakatoe taarifa. Walipopeleka taarifa wakagundua kwamba kuna mtu mwingine amekuja kumiliki eneo la Wagerasi, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Amefika mwanaume wa wanaume, amekuja kumiliki eneo lile. Mapepo hayatakiwi kukaa pale, ameyafukuza. Lakini wale watu wamekula hasara mifugo yao ile, ndipo wakampelekea taarifa. Ukisoma pale, ukiteremka chini, ondoka katika maeneo yetu, wanamwambia Yesu, ondoka katika maeneo yetu, aondoke katika lile eneo. Nataka nikwambie leo hii, mahala ulipo wewe mtu wa Mungu, tayari umedominate, umemiliki. Yaani ina maana uwepo wako una affect eneo lote, unaathiri. Naseme una affect, yani unaathiri, yani kama ni mtu uliokoka sawa sawa, lazima Ukristo wake uwe na athari katika maeneo yale. Mapepo yalikuwa na athari katika nchi ya Wagerasi, lakini Yesu anasimama akiwa na athari ya kutoka. Oh, haleluya! Tuna mambo ya kujifunza hapo. Ndugu zangu, hebu tuangalie katika Injili ya Marko sura 5 mstari wa 9. Turudie tusikie maswali alivyouliza. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi. Neno Legion wana maana ya jeshi. Kama ni jeshi, ni kikosi cha watu 3,000 kwa Warumi. Wapendwa, lakini sisi tulio jeshi lake Kristo hatuna umoja. Mpentekoste hana umoja na Mkeketi. Mkeketi hana umoja na Mwanglican. Mwanglican hana umoja na Moravian. Lakini sio hivyo tu, Mpentekoste na Mpentekoste hawana umoja. Mkeketi na Mkeketi hawana umoja. Wapendwa, jeshi hili la Legion tutaliweza? Jibu unalo na mimi ninalo. Hapo nasema kila mmoja aondoke na. Hebu tuendelee kidogo. Injili ya Marko sura 5 mstari wa 12. Tumeshamaliza hapo pale mapepo walipowasihi. Tukienda Marko sura 5 mstari wa 17, napo ndipo walipomsihi. Tumalizie andiko letu la mwisho, Injili ya Marko sura 5 mstari 18 19. Biblia inasema hivi: naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo alimsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako. Hebu turudie maneno haya wapendwa. Yule ndugu aliyetokwa na mapepo hakutaka kucheza mbali, alipenda kuwa na Yesu muda wote. Wapendwa, wewe uliyeokoka, mtumishi wa Mungu pengine, maanake wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama hufundishi, hata kama huhubiri, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Tena wewe ni mchungaji, maanake umepewa kuchunga maisha yako, umepewa kuchunga hata watu wa familia yako, umepewa kuwachunga hata walio katika eneo lako. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema, sikilizeni andiko hili. Naye Yesu alipokuwa akipanda chomboni ili aondoke eneo lile, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu, tena wewe useme amina. Oh, haleluya! Wapendwa, Bwana alipomponya yule kijana alitaka kuandamana naye, lakini Yesu anamwambia hapana, sio kazi yako kufuatana na mimi, nenda kahubiri. Wapendwa, kumbe kushuhudia ni mahubiri. Oh, unaposhuhudia maanake unahubiri. Unaposhuhudia matendo makuu ya Mungu unawavuta watu kwa Kristo. Nenda kahubiri, kawaambie matendo makuu. Wapendwa, ni ajabu sisi wa Kristo, Bwana anatufanyia mambo mengi, lakini tumekuwa hatushuhudii. Nashangaa ndani ya makanisa, hata mtumishi wa Mungu akitoa nafasi leo hii kabla ya ibada tupate watu wanaoshuhudia. Mara nyingi unaona haondoki hata mtu mmoja kwenda kushuhudia, lakini Biblia inathibitisha kwamba aliye naye Kristo anao huo ushuhuda. Haleluya! Aliye na Kristo anao huo ushuhuda, wapendwa. Ina maana wewe usiye na ushuhuda huna huyo Kristo. Na hapo nasema Bwana akusaidie. Watu hawapendi kushuhudia. Anaambiwa, nirudie tena hapa. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa pamoja na aliyekuwa na mapepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini akamruhusu, bali akamwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu. Umesikia? Kawahubiri mambo gani makuu aliyokutendea Bwana. Wapendwa, hapa tunajifunza umuhimu wa kushuhudia.
matendo makuu ya Mungu. Hiyo nayo ni Injili, kwa sababu yule kijana hakuwa na ujuzi wa neno, lakini alijua neno moja, kwamba alikuwa na mapepo, sasa yamemwacha. Haleluya! Kwa hiyo hakuna atakayeweza kujitetea kwamba siwezi kuhubiri kwa sababu mimi sijui neno, sijui kuchanganua maneno katika Biblia. Hapana. Wewe unayo mambo mengi ya kushuhudia, kuambia watu matendo makuu ya Mungu alikufanyia, na kwa hayo yatawasaidia watu. Ndio nakumbuka katika nyaraka za Timotheo, sehemu nyingine Paulo anamwambia Timotheo, onya, kemea, karipia, dumu katika hayo. Usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako, ile uliyopewa kwa kuwekea mikono na wazee. Usiache kushuhudia, kwani kwa kuwaambia wenzako utajiimarisha wewe, utawaimarisha wale wanaokusikia, na wewe pia utajiimarisha. Kwa hiyo tunaposhuhudia tunajijenga sisi na kuwajenga wale wanaotusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka siku moja nimefundisha hatua 6 za kuendea muujiza na hatua 6 za kutunza muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muujiza unauendea, hatimaye unautunza. Wapendwa, mama yule alitoka na damu miaka 12, amepenya kwa nyuma, ameshika pindo la vazi, ameondoka pale, hakujulikana. Bwana Yesu alipouliza akapata taarifa kwamba anaulizwa. Aliona ni muhimu sana arudi, kwa sababu alirudi, kilimleta ni kushuhudia sasa kwamba Bwana ni mimi. Ndipo pale Yesu akamwambia, enenda zako kwa amani, imani yako imekuponya. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa neno hili. Tutaendelea kujifunza. Amen.